Leo katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha, kesi inamkabili Lengai Ole Sabaya na wenzake wawili Sylvester Nyegu na Daniel Mbura imeendelea tena, ambapo Lengai Ole Sabaya alikuwa ni shahidi kwa upande wa utetezi kwenye kesi hiyo na ametumia takriban siku 5 kwa ajili ya kukamilisha kutoa ushahidi wake mbele ya hakimu Odira Amoro ambaye ndiye anasikiliza kesi hiyo. Lengai Ole Sabaya ameshamaliza steji zote tatu. Steji ya kwanza ni in chief examination, lakini steji hii ni kwa ajili ya yeye kuieleza mahakama chochote kile ambacho kinaweza kikamfanya akajitetea na kueleza mambo mbalimbali na yale ambayo mashahidi waliyaeleza katika ile kesi ambayo inamkabili kwa kuwa anashitakiwa katika mashitaka matatu. Stage ya pili ni ya cross examination ambayo hii inawapa sasa fursa mawakili wa upande wa serikali kumuuliza maswali Lengai Ole Sabaya na kuyajibu. Baada ya hapo inafuata examination ambapo mawakili wa serikali walitumia fursa hiyo kumuuliza maswali, na maswali hayo yana lengo la kumtengeneza yeye na yanatengenezwa kwa upande wa mawakili wanamtetea kwa kumuuliza maswali yale yale ambayo aliulizwa kwa upande wa mawakili wa serikali ambao wao walikuwa wanatumia fursa hiyo kumbomoa, hivyo walitumia fursa hiyo kumjenga leo, ambapo ndio kipengele cha mwisho. Na mshitakiwa wa kwanza katika kesi ya unyang'anyi wa kutumia silaha Lengai Ole Sabaya ameieleza mahakama ya hakimu mkazi Arusha kuwa yeye anamiliki silaha aina ya Glock 17 kwa ajili ya kujilinda kutokana na kutishiwa na kuuawa. Akihojiwa na wakili wa serikali mkuu Tumaini Kweka leo Alhamisi Agosti 19, 2021 mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Odira Amoro, Sabaya amesema silaha hiyo alianza kuimiliki Machi 24, 2021. Lakini katika sehemu ya mahojiano hayo kati ya wakili wa serikali pamoja na Lengai Ole Sabaya, tusaidie katika ushahidi wako wa msingi, umeieleza mahakama unamiliki silaha? Sabaya ni sahihi. Wakili akamuuliza tena, unamiliki silaha ya aina gani? Ole Sabaya akasema, hakimu, kwa sababu ni kifaa cha moto sijui kitatumikaje kukielezea kilivyo. Wakili akamuuliza tena, nataka kujua ni silaha gani? Sabaya akajibu, kwa usalama wa silaha hiyo na kwa sababu nipo gerezani, naomba nisieleze silaha gani. Ni silaha ndogo inaitwa Glock 17. Wakili akamuuliza tena, utakubaliana na mimi kwa Kiswahili inaitwa bastola? Sabaya akajibu hapana. Wakili akamuuliza tena, ulikuwa unaimiliki kwa shughuli gani? Sabaya akajibu, matumizi ya ulinzi binafsi. Wakili, unapokuwa wapi? Sabaya, ninapokuwa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro. Wakili, Hai ulikuwa una maadui? Sabaya akasema ndiyo, mheshimiwa hakimu. Wakili, ulianza kumiliki lini? Sabaya akajibu, nilianza kumiliki Machi 24, 2021. Wakili akamuuliza tena, kwenye ushahidi wako wa msingi, siku ukiondoka kuja Arusha Februari 9, 2021 uliacha silaha yako nyumbani Bomang'ombe, ni sahihi? Siku ile ulikuwa ukimiliki silaha? Sabaya akasema, sikuwahi kumiliki silaha ya moto kwa wakati huo, nilikuwa na silaha ila haikuwa silaha ya moto. Wakili akamuuliza tena, una watoto wangapi? Sabaya akasema, kwa sababu nimeshasema familia iko kwenye riski, naomba nisitaji watoto wala idadi. Wakili akamuuliza tena, Lengai, nikurudishe kwenye swali dogo, wakati unatoka Hai saa 9 kuja Arusha na hiyo timu yako ulipita wapi? Sabaya alijibu, nilipita Kia barabara ya Mererani nikaja Arusha. Wakili akamuuliza tena, kwa nini ulipita huko usipite barabara ya kawaida Moshi Arusha? Sabaya akajibu, napitia barabara yoyote kwa usalama wangu kwa sababu natishiwa kuuawa. Wakili akamuuliza tena, kwa nini ulikuwa unatishiwa kuuawa na wewe ni kiongozi wa watu? Sabaya akasema, kwa sababu ya aina ya majukumu niliyokuwa nafanya siasa za Arusha na Hai. Wakili akamuuliza tena, ulipofika Arusha mlipokuwa mnaenda na timu yako ulimkuta shahidi wa nne Hajirini Saadi Hajirin, ulimuona? Sabaya akajibu, ndio, nilimuona hapa mahakamani. Wakili akamuuliza tena, wewe unafahamiana naye? Sabaya akasema hapana. Wakili akamuuliza tena, una ugomvi naye? Sabaya akasema kama simfahamu sio rafiki wala adui. Wakili akamuuliza tena, na yule shahidi wa pili kutoa ushahidi wake akasema alikuona shahidi store dukani, una ugomvi naye au unamfahamu? Sabaya akajibu akasema simfahamu, na hapo shahidi store sipafahamu. Kumalizika kwa ushahidi upande wa utetezi kwa Lengai Ole Sabaya kuna pisha Shahidi wa pili upande wa utetezi Bwana Sylvester Nyegu ambaye tayari ameshaanza, lakini kikubwa zaidi alichokisema, amesema yeye hajawahi kuwa msaidizi wa Lengai Ole Sabaya na alikamatwa tarehe 27 ya mwezi wa pili mwaka 2021 jijini Dar es Salaam, ambapo walipigiwa simu na maafisa TAKUKURU kwamba wanamhitaji, lakini tarehe 2 ya mwezi wa 4 alisafirishwa kutoka Dar es Salaam mpaka mkoa wa Arusha na kupelekwa TAKUKURU, ambapo hapo alikaa kwa siku 2. Tarehe 4 ndipo akapelekwa mahakamani kusomewa mashitaka yanayomkabili. Lakini vile vile akasema kwamba yeye alikuwa anajitolea katika ofisi za kilimo katika wilaya Hai, lakini mkurugenzi wa halmashauri hiyo anajua. Na kuhusu kumfahamu mtuhumiwa watatu ambaye ni Daniel Mbura, amesema yeye hamfahamu na hajawahi kumwona. Sabaya na wenzake wawili Sylvester Nyegu na Daniel Mbura wanashitakiwa kwa makosa matatu ya unyang'anyi wa kutumia silaha katika duka la Mohamed Saadi eneo la Bondeni jijini Arusha Februari 9, 2021.